City Story. Ama kwa hakika mwili wa binadamu umejawa na maajabu mengi sana ya kushangaza na ya kustaajabisha. Leo tukiwa tumeangazia zaidi upande wa mikono, City Story imeleta moja kwa moja maana halisi ya herufi M katika kiganja cha binadamu, ikiwa na maana kwamba viganja vya mwanadamu vimejumlishwa mistari mbalimbali iliyopita ikipishana ikiwa inaunda herufi maalumu M. Sasa leo tutakwenda kuangazia maana halisi ya herufi M, mafanikio ya watu hayo, taabu na raha ambazo wanazipata katika maisha yao, na sababu gani kila binadamu ana fingerprint za kwake binafsi. Na hii yote imethibitishwa kutoka kwa wazee wa zamani wasoma nyota ambao waliendelea kufuatilia na kuweza kusoma hatima ya mtu kupitia mikono yake. Alama tu za mikono yake waliweza kutambua huyu mtu atakuja kuwa nani, anatoka wapi, anaenda wapi. Lakini pia haikuishia hapo, ikathibitishwa mpaka na wanasayansi wa kisasa wa karne yetu hii ya 21 ambao walifanya utafiti kupitia vitabu mbalimbali na makala tofauti tofauti kujua maana halisi ya herufi M na mistari mingine iliyojichora katika viganja vya mwanadamu. Na sayansi hiyo inaitwa palmistry. Leo tutakwenda kuangazia nini maana ya palmistry na hatima ya watu wenye herufi M mkononi mwao. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia channel yetu, ningekuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu kila zitokapo. Tunaendelea. City Stories. Inawezekana ndugu mtazamaji unajiuliza sana nini maana ya palmistry. Palmistry ni sayansi ya zamani inayotegemea kuamua hatima ya mwanadamu ama kuisoma hatima ya mwanadamu kupitia ngozi ya viganja vya mikono yake, ikimaanisha mistari iliyojichora kwenye viganja vya mikono yake. Ni ngumu kuamini, lakini kutokea miaka ya zamani, vitabu na vitabu, mababu na mababu, kipindi cha milenia moja, wazee wa zamani mpaka leo hii bado wanaamini katika sayansi hii ya kusoma nyota kupitia viganja vya mkono, ambapo mistari hiyo hujichora na kuunganikana na kuunda alfabeti fulani. Ndio maana wengine wana herufi M, wengine wana A, wengine wana J, wengine wana Z, wengine wana X, lakini zote hizo zina maana yake. Lakini herufi M ndio herufi ya kipekee kuzidi herufi zote na ndio yenye tafsiri na maana nyingi katika maisha ya mwanadamu. Palmistry ilianzishwa na mwanasayansi aliyeitwa Humayun Mahboob. Mwanasayansi huyo aliweza kutafsiri hatima za watu kupitia viganja vya mikono yao, kupitia mistari iliyojichora katika mikono ya watu hao. Na mistari hiyo kwa kisayansi inaitwa moles, ama kwa Kiswahili tunaita mitende. Na maana halisi ya herufi M ambayo kisayansi inaitwa barua M. Kwa mujibu wa palmistry, barua M katika kiganja cha mwanadamu humaanisha uhuru wa kifedha na mafanikio katika kazi na biashara. Lakini tunagawanya katika makundi mawili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Yaani herufi M katika upande wa mkono wa kulia na herufi M katika upande wa mkono wa kushoto. Je, vina maana gani katika pande hizo mbili? Na je, vina maana gani kama vitakuwepo katika pande zote mbili? Yaani herufi M kuwepo katika mikono yote miwili, wa kushoto na wa kulia. Endapo herufi M ipo upande wa kulia, mtu huyu tunasema ya kwamba ana bahati kubwa sana ya mafanikio. Kwa mujibu wa palmistry, herufi M upande wa kulia ana bahati kubwa sana ya mafanikio kuyafikia mapema na nyota ya uongozi kuongoza, na ndiyo maana watu mbalimbali mashuhuri duniani utawakuta wakiwa na herufi M mkononi.
Na kwa upande wa kushoto, watu hawa huwa na nyota ya kuwa na vipaji vya kuzaliwa, vipaji vilivyojificha, tunasema ni talanta ya kipekee sana, ambayo huwa haionekani kirahisi, inaonekana mpaka pale uchunguzi mkubwa utakapofanyika ama miaka na miaka itakavyopita. Watu hawa huwa wa kipekee sana, wanaotumia mguu wa kushoto ama ambao wana herufi M katika mkono wa kushoto, huwa wana vipaji vya hali ya juu sana. Huwa wana uwezo mkubwa sana hata kwenye kusakata kandanda, huwa wana uwezo mkubwa sana hata kwenye kuchora. In general au kwa ujumla, watu wenye herufi M mkononi ni watu waliobarikiwa sana nyota za uongozi, mafanikio, pesa na vipaji vya hali ya juu vya kupitiliza na kushangaza. Hapo sasa utakuwa unajiuliza, je, kwa mtu mwenye herufi M pande zote mbili za mikono yake, huyo itakuwaje kwa upande wake? Kwa mujibu wa sayansi ya palmistry inasema kwamba mtu akiwa na herufi M katika mikono yake yote miwili, kushoto na kulia, huyo ana hatihati ya kuwa na mafanikio makubwa sana, ama akawa na sifa zote mbili. Ama kwa kawaida ni ngumu sana kumkuta mtu ambaye ana herufi M pande zote mbili. Mara nyingi huwa M upande mmoja na nyingine inakuwa ni M ambayo haijakamilika, kwa sababu kipalmistry mtu huyu ana hatihati kubwa sana ya kupata mafanikio kidogo ama asiyapate kabisa, akawa amebaki vile vile kama ambavyo alikuwa amepangiwa kuwa. Ingawa watu wenye herufi M inasemekana ni kwamba ni watu wenye nyota kali sana. Inawezekana wako watu wenye nyota, lakini nyota ya herufi M ni kali sana. Hivyo haijalishi iko upande gani ama iko pande zote mbili, bado kwa kawaida mtu huyu atakuwa na mafanikio tu kama inavyosemekana. Na kutokana na ukubwa wa nyota hiyo, na hii ndo sababu kubwa wazee wa zamani walikuwa wanakataza kupeana mkono na kila mtu akidai kwamba unaweza ukaibiwa nyota yako. Na aliwahi nukuliwa nchini Tanzania baadhi ya watu wakisema, kama unajikubali kweli leta mkono tushindane, huku ikiwa inamaanisha nyota ya mwanadamu inaweza kuibwa kwa kupeana tu mkono. Nitakwenda kukuletea moja kwa moja sifa za watu wenye herufi M mkononi mwao, hatima zao, maisha yao ambavyo yalivyo, na wanatakiwa kufanya nini ili kufikia hatima ya maisha yao kama hawajafikia bado na wanaimiliki herufi M mkononi. Baki na mimi, tunaendelea. City Stories. Inasadikika kuwa watu wenye herufi M ni watu ambao wana nyota kali na inayong'aa kuzidi nyota zote duniani. Hivyo ninakuletea sifa zao, namna gani ambavyo wanaishi na wakoje wakoje. Sifa ya kwanza ni watu wenye vipaji vya hali ya juu sana. Yaani watu hawa wana vipaji vikubwa kama vile kuchora, na watu hawa hata kwenye swala zima la kusakata kandanda wanaupiga mpira mwingi mno, huku wengi wao wakitumia mguu wa kushoto na wengine mguu wa kulia. Lakini sifa ya pili ya watu wenye herufi M ni kwamba wana nyota kali na sifa ya uongozi. Yaani watu wenye herufi M katika viganja vyao wamezaliwa tayari wakiwa na sifa ya uongozi. Na ndio maana ukifuatilia watu mashuhuri duniani waliowahi kuwa viongozi au ambao ni viongozi tayari wana herufi M katika viganja vyao. Mfano, rais mstaafu wa Marekani, United States of America, Barack Hussein Obama, ukiangalia katika viganja vya mikono yake ana herufi M. Lakini pia rais maarufu duniani, rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, pia ana herufi M katika kiganja chake. Lakini sio hao tu, hata ukimtazama mfalme wa pop duniani marehemu Michael Jackson, katika viganja vya mikono yake ilionyesha kwamba ana herufi M. Hii inaonyesha ni kwamba watu wengi sana mashuhuri duniani na watu wakubwa ni watu ambao wamejaliwa kuwa na herufi M katika viganja vyao. Ni wengi sana, hatutaweza kuwamaliza. Sifa ya tatu, watu hawa huishi na kila mtu, na hii ni kwa sababu tu watu hawa wamepewa roho ya uvumilivu. Sifa ya nne, watu hawa hupendwa na kila mtu, ni kwa sababu watu hawa wamepewa nyota sana ya kukubalika kila waingiapo na watokapo. Sifa ya tano ni watu ambao ni waaminifu sana.
Sifa ya sita ni watu ambao wana busara iliyozidi umri wao. Akati kipalmestri inasadikika ni kwamba hii ni kwa sababu wamezaliwa kwenye miili mingi ya manabii ama watu ambao walikwisha kupita. Sifa ya sita, watu hawa wana hasira, pia ni wapole. Yaani huwa wapole tu pale ambapo utawaheshimu, lakini utakapowashushia heshima na wao huwa hawasiti kushusha heshima yako. Lakini sifa ya saba, huwa na jicho la fursa. Watu wenye herufi M katika mikono yao huwa wana jicho kubwa la fursa. Anaweza akaona jambo tu dogo akaligeuza na kulifanya kuwa fursa ya kujiingizia kipato. Lakini sifa ya nane, watu hawa huota uhalisia. Yaani watakavyoota ndoto usiku, basi jambo hilo aidha litatokea leo ama litachukua muda fulani kutokea, lakini tu ni lazima litatokea jambo hilo. Na sifa ya tisa, huwa wabunifu. Yaani watu hawa huweza kubuni vitu mbalimbali. Na sifa ya 10, huweza kujitambua kiuchumi na kisanaa, wana vipaji vya kuzaliwa. Na sifa ya 11, huwa na nguvu ya ushawishi. Na sifa ya 12, huwa hawakati tamaa kirahisi. Na sifa ya 13, hubadilika kutokana na mazingira na huweza kuishi popote. Na sifa ya 14 kwa watu wenye herufi M ni kwamba huwa ni wasiri sana. Huwa sio rahisi kuanika mambo yao kwa wingi wao, japo sio wote. Lakini ni kweli watu hawa wenye herufi M kiganjani mwao wana bahati na nyota kali sana, lakini kiuhalisia wana hatima ngumu sana. Ni watu ambao wanatakiwa kuyafikia mafanikio, ni kweli ni watu ambao wana bahati kubwa ya kuwa viongozi, lakini ili kufikia mafanikio yao sio rahisi, wanapitia njia ngumu sana. Mfano, Barack Hussein Obama alitelekezwa na babake akiwa na miaka 2 tu, na watu wengine wengi kama Michael Jackson, Cristiano Ronaldo aliyefiwa na babake akiwa mdogo, Lionel Andres Messi ambaye alitakiwa kuchomwa sindano ili akue na sasa ni mwanasoka bora duniani, Nelson Mandela aliyekaa miaka 27 gerezani na ndipo akawa rais. Kwa lugha nyepesi ama kwa ufupi, watu wenye herufi M mkononi ni watu ambao wameandikiwa mafanikio, kumiliki majumba makubwa, magari ya kifahari na mapesa mengi ya kumwaga na ya kutosha sana. Sasa kama unamiliki herufi M mkononi na bado hujafikia mafanikio yako, yafuatayo ni mambo ya kuyafanya ili ufikie mafanikio yako. La kwanza kabisa, kuepuka imani za kishirikina. Mtu mwenye herufi M hutakiwi uwe na imani za kishirikina kwa aina yoyote ile, kuamini katika mizimu, mababu ama waganga wa kienyeji, maana mambo hayo inasemekana huwa yanaondoa nyota yako, huwa wanaiba nyota kupitia njia hiyo. Jambo la pili ni kujiamini. Mtu mwenye herufi M mkononi mwako inatakiwa ujiamini kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza na unaweza ukafikia mafanikio yako. Na jambo la tatu, amini katika mawazo yako na chukua hatua. Yaani kila lile unaoliwaza liamini kwamba ndilo hilo na ulitendee kazi, sio kwa maneno tu. Na jambo la nne ni usijifananishe na mtu mwingine, kwa sababu wewe ni wa kipekee au tunaita special. Hufanani na yoyote yule. Jambo la tano na la mwisho kabisa, fanya kazi kwa bidii, ambapo ndipo utayafikia mafanikio yako na tafsiri nzima ya maana ya herufi M katika mkono wako. Kuna maana nyingi sana ya herufi tofauti tofauti, ikiwemo watu wenye herufi A katika mikono yao, X na Z. Hivyo dondosha komenti yako hapo chini kama utataka nikuletee, basi sitosita kukuletea makala nyingine kuhusu herufi hizo. Basi ni kuombe tena usisahau kusubscribe ili wa kwanza kujipatia video zetu kila zitokapo, bila kusahau kulike, kushare na kucomment. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media, official presenter and CEO City Elder Media Company Limited.